Hello, hello guys, once again Mark Mr. International. Kama kawaida tunasema Mr. DCI sent from heaven. Hashtag the antenna man underscore Mr. Subscribe stroke subscribe. So today is another day. El Nino kalipotea, jua ndio imewaka, tuko buheri wa afya. Natumai pia nyinyi mko freshi, well maintained with God, na tunashukuru kwa venye mmesimama na sisi mpaka tupo sahihi. Nawashukuru sana. Mungu azidi kuwabariki, azidi kuwaonekania kwa mahitaji yenu, na chochote, naomba chochote mnahitaji, naomba Mungu atawakumbuka kwa yale mazuri mnayotutendea, kwa vile mmesimama nasi mpaka tulipo sasa hivi. We've created a very heavy family, a family that cannot be shaken, a family that cannot be distracted. Yeah, so guys, nasema thanks very much, thanks sana. Jonte hajafika, nimempigia afike, but ile uchovu ya safari ndio bado ako nayo, but I think in a short while he will be here with us. It was so emotional as we were burying. It was emotional, but we thank God at least we had an angel who stood by us all the day, all the time, mpaka sasa hapa penye tuko ametusaidia katika hii maisha, ametupigania, ametusimamia, protecting us in each and every place, moving with us everywhere, guiding us. Yani, those are sweet memories that we wish to experience them hata hapa mbele mbele. Tunashukuru Mungu sana. Yeah, she was so great, and we thank God because God had remembered us na akatupa msaidizi. To those supporting my wife, pia nawashukuru sana wale wananisaidia kushughulikia Mrs. Felista pale hospitalini aweze kutoka. Alishashughulikiwa na daktari ndio alikuwa na problem, but aliposhughulikiwa ni bill ya kumtoa ndio tunajaribu kuona venye tunaweza fanya with you my family. Tumeshikana mkono. Thanks for the encouragement. At least tujue venye atatoka pale. Pale si jela, ni hospitali, na daktari ameanza kuleta madharau, but I thank you guys kwa vile mnasimama nasi, mnaendelee kunisupport, msimame nasi. At least she's one of us, she's one of this heavy family, blessed family. Yeah, so aweze kutoka pia yeye, asiwe tu amefungiwa kama mbuzi. Hapo si inaitwanga ni zero grazing ama ni ile mbuzi inafungiwa tu mahali moja haiwezi songa. Yeah, so at least hata yeye aweze kutoka na awe huru. Yeah, awe huru atoke pale. Walikuwa wamenipatia masiku chache, but only God knows. Only God knows. So tulifika salama, natumai mko freshi, mimi pia niko chonjo. So nilienda nikaona Khadija pale ni alikuwa, and guys, naambia it was a tough war the last time tulikuwa hapo na yeye tukijaribu kumtolea zile rings. The rings were very possessed. Yeah, they were very possessed vibaya sana, which is the hiyo ilikuwa ni kazi ya dadake. So Khadija ako na huzuni sana, ako na huzuni sana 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 because ako neglected like with everyone. Hakuna mtu anataka story yake kabisa, hakuna mtu anataka story yake. So like alikuwa ananiambia hata Amemiss like watu wa kwao kule ushago, lakini sasa anaogopa kuenda kwa sababu watu wa kijiji wanaweza muua. She's prohibited from going there. English, naona English inakuja kuja. So haezi fika pale, unaona. Na sasa alikuwa ananiambia ni tujue venye mimi na Jonte tunaweza mrudishia ile jina yake pale ushago, kwa sababu people thought yeye ndo muuaji. Ananiambia huko wanamuita mchawi, ajuoga, lakini alikuwa anatuambia tujaribu tuone venye tunaweza msaidia ili jina lake irudi iwe jina safi kama venye kitambo alikuwa mtu msafi kijina, unaona. So we did our best kutoa zile chains kwa zile nini inaitwa aje, zile pete kwa mkono yake, na we managed, though it took us hours. We were sweating ili kutoa because wakati tunatoa alikuwa anahisi pain. Ile ni pain, yani it is like pain like a woman, I think, I'm sorry to say it, like a woman who is conceiving. Unaona, because hiyo ndio explanation yenye pia alitupatia. Alisema uchungu alikuwa anasikia ni kama mwanamke anazaa, so you can imagine hiyo pain. Alikuwa na pete zilikuwa ni tatu ama sijui ni tano, zikitoka anapiga nduru, yani hadi watu wakashindwa, kwani nini inaendelea pale ndani? Ni mtu anauawa ama ni mtu anaripiwa? In fact hata tukitoka they thought that we were raping her, but ni nini, at least the people around there walikuwa wanatujua, so tulikuwa tumewaexplainia we were doing miracles in there. So finally tulimanage akakuwa sawa, though alikuwa na some damage kidogo kwa kidole, because alikuwa amefungwa na hizo vitu kabisa. So we want to check on how tunaweza rudisha jina yake iwe safi kabisa, at least arudi awe huru, awe hata akiweza tembea kwa mtaa zake nini, arudishe uhusiano wake mwema na marafiki zake, kwa sababu anasema hata marafiki zake it came a time wenye hawawezi tena taka mambo yake, naye yeye hakuwa anajua ako possessed. Sometimes akili inarudi sawa, anaona ako sawa, saa zingine akili like storyline ya Khadija ni kama tu ile story yenye nilikuwa nayo huko kwa kina Kayo, whereby ni kofia ikitoka uko sawa, kofia ukivalishwa like akili yako inakuwa bongo lala, bongo hulu wa akili. Unaona, so like that's what ilikuwa ina happen na Khadija. She's a very beautiful girl, innocent girl. Hata at first nilikuwa nimemchukia sana, and I learned a lesson that kujudge mtu sio poa. Those that we think they are innocent, kumbe hao ndo wanakuwa wabaya. And those that we think they are rude, kumbe ni something tu kidogo tu ndio inawaharibu, ndio unaona wako kwa hiyo rudeness yenye wako nayo. But at least we came to know who was the mastermind behind all that was happening. So Mary aliondoka na Kayo, sijui alienda wapi. So ile ring yenye pia Kayo ako nayo, we think we have to do something ndio tuone venye tutaitoa itoke, because hizo rings ni kama kuna venye zimejazwa na, so we want to do something tuone venye tutarudishia Khadija nyota yake ya nini, ya kurudisha uhusiano mwema na watu, na tutajaribu venye tutaenda, though ananiambia huko shago tukifika tutakimbizwa na mapanga huko kwa sababu ya what we did. Unaona, so we know what we shall do and we shall see on what to do.
Tukiwa pia pale Ukambani, we met the woman that we were looking for. Yeah, we found the woman that we were nani, alikuwa leo ni like alitaka tu kushare testimony yake Khadija, na nikaona it's good at least akuja share, though before atoke nje nime make sure area iko clean kabisa, area iko sawa. We've cleansed this area to an extent yenye hakuna mtu anaweza karibia hapa. So sijui amefika wapi, hata ndio huyu shafika. So at least akuje aweze kushare one or two things na tueleze mambo yenye imekuwa ikimfanyikia. Yeah, she's here. Na nikasema before she, by the way, before akuja tumehave ku cleanse hapa na my director. So Khadija ako hapa na she will be talking to us today. Aseme two or three things, tujue mbi mawili matatu kumuhusu. At least sahi sasa ako sawa kabisa. Yes, Khadija, uko namna gani?
Mi niko poa. Na feel tu niko different, niko tu. Lakini naona sahii na feel niko at least kuliko venye nilikuwa. So nilikuwa na hard time, lakini saa na thank kila mtu mwenye amenisaidia, cause hapo penye nilikuwa kumbe sikuwa mahali pazuri. Juu saa as you can see sahii venye nakaa, na feel tu nikaa hii body si yangu. Nasikia nikaa niko mlight sana, nikaa nilikuwa na vitu zenye zilikuwa zinanisaidia, yaani vitu zilikuwa ndani yangu. So
Oh, mwili ilikuwa heavy ukiwa ume nini?
ulikuwa unaona nikaa mi ni mslim, but mi nilikuwanga mheavy, nilikuwa mheavy sana, nachoka nikitembea, yani vitu mingi. Lakini saa hii nasikia tu niko different sana, hata feel tu niko different.
Okay, na nini ulikuwa unasema ile siku tukiwa hapo kutoa hizo pete, after that ulikuwa unasema ulikuwa unaona vitu. By the way, before nini, I know you are tired, can you greet my good fans?
Hi fans, mko poa? I hope mko fine. Eh.
Yeah, so you can see nini, this is Khadija, and you can see the difference between the Khadija we were dealing with and the new Khadija. So nilikuwa nasema nini hapo kwa wakati tulikuwa tunakutoa pete, ulikuwa unasema ulikuwa unaona vitu. Unaweza tuelezea hizo vitu zilikuwa nini?
Vitu zenye naweza kumbuka ni hiyo time yenye mlikuwa mnanitolea hizo pete kwa mkono. Nilikuwa na feel vitu strange, then naona vitu funny, like nasikia nikaa navutwa na kaspark fulani, unaona. Then naona nikaa nilikuwa nasikia masauti zikiniita Khadija, Khadija, alafu tena masauti zikicheka. Then nikaona nikaa ka hole fulani hapo, kashimo fulani. Sasa ni kama kahewa kanatoka huko ndani kakinivuta hivi, si unaelewa, nikaa niende nitumbukie huko ndani. Then venye pia nyinyi mlikuwa mnazidi kunitolea, then naona nikaa pia mnakuja, nikaa pia nyinyi pia mnaniokoa, unaona. So I guess ni hizo power za hizo vitu, lakini sasa venye hizo vitu zenye niliona mkinitolea, sikuwa nadhani inaweza kuwa ina exist kwa hii dunia, but nimeamini zio exist.
Umeamini zina exist.
Nimeamini.
So you thought they were just lies.
So unajua saa mimi sikuwa najua, unaona, mi sikuwa najua hadi nikikuwa nayo, though nilikuwa nafanya vitu crazy crazy, lakini sasa venye ilitoka nilikuwa naona vitu zingine funny, hadi nilikuwa nadhani nikaa nitakufa hiyo siku. Nilikuwa nadhani hiyo ni siku yangu ya mwisho. Lakini usiku
Na mwili imerecover.
Imerecover but si hivyo sana.
Nasikia joints, mbavu venye nasikia. Nasikia tu nimechoka, alafu hizi joints zangu hizi za magoti hizi nasikia tu ziko weak. Hata naona nikaa hata bado siwezi stand for long hivo.
Kwani unasikia usingizi?
Hapana, hazina nguvu, hazina ile nguvu, unaona zimeisha nguvu.
Oh, ni nguvu. Oh, so na nini about your sister Mary, what can you say about your sister Mary?
Kuhusu sister yangu,
Because yeye ndo the reason as to why unaona hizo pete uko nazo kwa mkono. So what can you say about her?
mi kenye naeza sema, naeza ambia tu Mary, hii dunia usikuwe na tamaa, unaona? Alafu hii dunia usingoje ati mtu ajenge yake, yaani usipende ready made. Jitengenezee hiyo yako hata kama ni kidogo hadi kaa inakaaje ni yako, lakini saa Mungu atakuja kukuinua. Alafu tena usitumie watu kama maslaves kupata vitu zenye unataka. Hiyo si poa, huwezi barikiwa.
Yeah, kweli kabisa.
Unaona?
Because actually alikuwa anakutumia kama slave kabisa ndio aweze kupata hizi mali yako nazo.
Alinitumia sana sana, nilikuja kurealize, unaona venye at the last minute venye alisema yeye ndiye alikuanga hadi alikuwa ananithreaten, ananiambia venye mi ningekufa, sijui vitu kama hizo. Hadi sikuwa naamini sister yangu anaweza fanya vitu kaa hizo.
Na nyinyi ni blood sister.
But blood sister, but it's okay. Iko tu sawa, huyu Mungu halalangi.
Juu hata nikiangalia hii si mwili yako, I think like wanaweza kuwa amedrain a lot of blood kutoka kwa mwili yako. Are you sure this is your body ama kuna venye ulikuwa?
Mi sikuanga hivi for the unaona saa kama venye saa hii venye umenitolea hizo vitu, naona yenyewe niko na changes mingi sana kwa body, unaona? Like sasa hizi nikaa nimefunguka macho, unaona? Saa hadi nikiangalia body yangu naona tu yenyewe hii si mwili yangu. Sikuwa hivi by the sikuwa hivi.
You are very healthy.
Hadi nafaa niende hosi, niende nipimwe kilo, niende niangalie tu vizuri. Juu hii si body yangu, lakini sasa kama alikuwa anataka hivyo, shapata, na sidhani ni shida yake tu, lakini mi kenye naambia tu sister yangu aache tu tamaa ya dunia. Hizi ni vitu za dunia.
Na unajua like the last time tukiwa naye tulijaribu kumtoa hiyo pete amevaa na she revealed a lot, and then kuna venye yeye ni kichwa ngumu na alidisappear na ule mtu ulikuwa unasema anaitwanga Kayo, by the way, mwenye pia ulikuwa unamuita chali yangu, chali yako. So do you think unaweza kuwa una remember anything to do with Kayo, mahali mlikuwa mnaenda, nini nini, vitu kama hiyo?
Mimi kenye mi naweza kumbuka kwa saa hii, sijui kwa nini Kayo alikuwa ananiprotectingi sana, sijui, na si ati nilikuwanga peke yangu kwa hiyo nini, kwa hiyo kanisa tuko wengi, but mi ndiye alikuwa ananiprotectingi sana. So sijui kama alikuwa anatumwa na sister yangu kunispy ama ni nini, mi sijui. Sijui by the juu alikuwanga tu kando yangu every time, ako tu kando yangu, yani hataki kitu yenye inaniumiza, yani hadi mtu hadi ukitaka kujua siri yake inafika wapi niguze, but sijui
Alikuwa anakuprotect.
alikuwa ananiprotect sana.
Na hizo place mlikuwa mnaenda unaweza kumbuka? Juu ingekuwa better tungeweza jua tuende tuvunje hizo madhabahu, kama unaweza remember anything.
Mi yenye naweza remember tu ni place mbili peke yake, mi hizo zingine ni kaa zinapotea potea, zinakuja but zinakuja kwa umbali, but maybe nikikaa tu, unaona saa nikikaa tu pole pole tu chini naweza zikumbuka vizuri step by step.
Ukumbuki. Na nini, Khadija ni jina yako real ama ni jina ulipatiwa na mapepo?
Khadija. Khadija pia mi nilikujanga tu nikastuka naitangwa Khadija, so sijui.
So your childhood name yenye ulipewa na mama yako ni gani?
Michelle.
Wewe ni Michelle.
Eh.
So hii Khadija wewe ulikuja tu ukashtukia wewe unaitwa Khadija. So meaning you are Khadija, si jina ulizaliwa nayo. And then sasa unajua ulikuwa umenieleza about wanakijiji wamekuchukia, wanasema wanaweza kumaliza wakikuona.
Na we were thinking on how venye tunaweza enda tujaribu kurestore hiyo mahusiano between wewe nao. Do you think you are ready to go na tuanze kutafuta uhusiano between watu wa kijiji yenyu kule na marafiki zako?
Eh, naweza penda sana cause unajua mi napenda amani. Unaona, naweza taka tena turudi tena ile life yenye tulikuwa tunaishi before. Si kaa sahi, unaona. Eh, juu mi siezi taka bado unajua mtu penye ako anaweza kuwa amenibebea vibaya kwa akili yake ama anasemanga ati Khadija uko mchawi, Khadija uko hivi uko hivi, but sio hivyo, unaona. So naweza taka waende hapo wajue the truth. Kuna venye Mary venye alikuwanga yeye ananitumia ni kama mimi ni cover yake. Unaona?
Yeah.
Eh, sasa yaani twende tu tuongee na wazee wajue everything at least pia mimi nipate peace of mind.
Juu nini evidence ziko by the way, so tutaji recollect mzuri, tujue, tujipange, tujue ni siku gani tutaenda huko ili tuweze kurescue Khadija. Na sasa nini, in terms of mtoto unakuanga nayo?
Na ni mimi nilikuwanga na mtoto.
Ulikuwa na, and then what happened?
So unajua that story is a sad story, so sipendangi kuiongeleleanga sana cause inanirudishanga far. So natryingi nizibe, yani nisieke akili yangu hapo story ya hizo story napendanga nizilenge sana. Eh.
Oh, hiyo ni story for another day. So have you accepted Jesus as your Lord and Savior?
Ukiwa ready. Yes, cause penye amenitoa naeza amini ni yeye and amenitoa huko, unaona. Cause kaa si yeye kwa kutumia nyinyi singekuwa hapa sahi bado na hata siwezi jua nini ingefanyika baadaye. Sasa unaona.
Yeah. Oh, no problem. So we hopefully tutasimama na wewe mpaka to make sure you umerecover your usual health, mpaka urecover your usual health. Unajua ukiwa pale huko unajijua, but for your sister, I know we will find her. Ajue mambo ni matatu kwake. Sasa it's either abadilike ama atajikuta amejiingiza kwa mashida zenye hakuwa anaweza tarajia atakuja kujipata. Na unajua Nicole, unajua Nicole
Hmm? Nicole.
alikuwa best ya Mary.
Nicole. Jina inakaa familiar.
Tunajua sahii huwezi remember, but Nicole alikuja ni one of the friends wa Mary, na pia yeye tuko naye kwa kanisa. Tulileta hadi watoto wake wanaishi hapo kwa kanisa because anasema pia anahofia maisha yake that yule Mary aliingiza sister yake. So do you know Mary ni agent? Na kuna shanga anavaa ya kuvutia wanaume because anataka bwana yake arudi uhai. So ndio maana kuna shanga amevaa. Like
Ya West.
ya waist na it is very poisonous.
Oh.
But tutazidi kukuprotect, tutazidi kukuweka safe ndio, na alafu pia wewe usitembee tembee sana for your own security because we don't know wanakuwa wanapanga nini mahali wako. So sitaki kukusumbua sana. My people, unaona ndio huyu Khadija mwenyewe mwenye we thought she was the bad girl, as you can see, very innocent and beautiful lady. So tutajua vile tutamsaidia until aweze kurudi awe salama salimini. Jonte ndio bado anafaa hata angekuwa hapa, but I know atafika masaa yake. So this is the lady, as you can see, the pain she has, na wherever Mary huko, hii guilt make sure isikuje ikakushika huko mbele.
Umemsamehe ama namna gani? Will you forgive your sister?
Kumsamehe naweza msamehea, lakini sasa unajua siwezi sahau kenye alifanya.
Like amekuwastia life already.
Siwezi sahau. Siwezi sahau. Lakini sasa hata kama ndamsamehea basi sasa unajua ndaeka kagap kidogo, unaona? Yeah. Juu bado siwezi mtrust bado hata kama unaona? Siwezi jua nini anaweza fanya next. Hata kama ndamsamehea. But hiyo kitu haitaitoka kwa roho yangu.
Juu mamako naye unajua ashawahi kuja. Mamako ashawahi kuja na kukuongelesha ama namna gani? Your mother.
My mother.
You spoke to your mother na sijui kama unaweza kumbuka because ulikuwa pale. You remember?
Haikuwa.
Ashawahi kukuja nini? Because you know, kuna siku tukiwa na wewe kule ukinitaka kunitandika, the woman that came pretending to be your mother, she was not your real mother. Alikuwa ni agents wenye Mary anatuma hapo akuje watu distract thinking that alikuwa your real mother. That was not your
Haikuwa ndoto.
Haikuwa ndoto. Haikuwa ndoto. Unajua once uko pale unaweza dhania kila kitu ina happen ni ndoto. But sitaki kukusumbua sana juu naona ni kama you can see her senses bado ni kama hazija recover fully. So guys, here she is. Pete alitoa, you can prove to them. Ndio hizi. Tuli manage kutoa na I hope God will remember her. Ako very ready. Alisema anataka kuwa mtumishi wa Mungu. She will do the God's work. As you can see, pia Mungu anatenda jambo makuu. So thank you guys, until we meet again. Mark Mr. International Top CID sent from heaven.